Kumetokea tetemeko la ardhi katika eneo ambalo Korea Kaskazini hufanyia majaribio yake ya nyuklia. Hapo jana nchi hiyo ilirusha kombora jingine ambalo limezidisha wasiwasi. Japani inataka hatua kali zichukuliwe dhidi ya Korea Kaskazini, huku Marekani ikionya kwamba itaiadhibu vikali nchi hiyo endapo itashambulia ardhi yake au washirika wake. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alikagua na kuamuru jaribio hilo la jana. Viongozi wa mataifa matano yanayokuja juu kiuchumi kwa kasi BRICS wanakutana mjini Xiamen, Uchina.
对建 立金砖 国家示范电子口岸方面比较优势，将激 发我们我国增长
Urusi, India, Brazil, Afrika Kusini na mwenyeji Uchina zinataka maingiliano zaidi ya kibiashara baina ya wananchi wa mataifa hayo.
经
Rais Xi Jinping wa China anasema ukweli wa utandawazi haufanani kabisa na sera za mataifa ya magharibi zinazojitanua peke yao bila kufungua milango kwa wengine. Kansela Angela Merkel wa Ujerumani amekutana na mpinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa hapo Septemba 24, Martin Schulz, katika mdahalo wa televisheni. Schulz wa SPD alimkosoa vikali Kansela Merkel kwa sera zake kuelekea Uturuki, huku Merkel akitetea sera zake za uchumi na ongezeko la ajira. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa bado Merkel anaongoza kwa asilimia 12, ingawa wafuasi wa Schulz wanasema mgombea wao alijieleza vizuri zaidi. Siku nne baada ya mahakama ya juu nchini Kenya kutoa uamuzi wa kuyafuta matokeo ya uchaguzi wa rais wa Agosti 8 na kuamuru mwingine mpya, upinzani unasema hauna imani na tume iliyopo IEBC. Kinara wa upinzani Raila Odinga alihutubia wafuasi wake hapo jana akisema hakutakuwa na uchaguzi bila IEBC kurekebishwa. Uchaguzi unapaswa kufanyika ndani ya miezi miwili na bado hakuna uhakika endapo mabadiliko yanayotakiwa na upinzani yatekelezeka. Na huko Angola, upinzani unataka kura ihesabiwe upya ukipinga ushindi wa chama tawala MPLA katika uchaguzi wa Agosti 23. Chama cha UNITA kinasema matokeo ya kura yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi yalikuwa na mapungufu makubwa sana. Waraka uliosainiwa na vyama vyote vikubwa vya upinzani hivi leo unaonya kuwa endapo matokeo hayatasikilizwa wataupinga uchaguzi huo kwa njia nyingine.